So what's up, my good people? It's your boy again, Kasy Dollar, Kasy Madolali, and today it's another video. So if you have been here for time, thank you very much. But also if you are the first time being here, make sure to subscribe in my channel, because this is the channel where people grow, this is the channel where people change their mindset, and yeah, so make sure you subscribe. So leo nilikuwa nataka niongee kidogo kuhusiana na mindset. And my mindset since I was young, I just wanted to be financially free. I wanted to have my own life, to live my own life, to do what I want to do in any time without just breaking the rules, country rules or God rules. So that's basically being it. So vijana wengi, changamoto ambayo naiona kwa sasa hivi, vijana wengi maybe hatuna exposure. That can be exposure online au hata exposure huko mtandaoni. If you see this 19 years old, 20 years old, 25 years old wa mambele, unakuta mtu anatengeneza hata milioni 100 kwa mwezi, na hiyo ni hela ndogo sana kwao. Lakini kwetu is big thing. This place was cool. How to take this. Kutengeneza milioni 10 kwa is a normal thing, ila kwa Tanzania hapa kutengeneza milioni 10, billionaire. So let's talk deep about this today. So vijana wa miaka 18, 17, 19, vyovyote vile 15, I strongly suggest kwamba tuamke. Kuna a lot of opportunities online, kuna a lot of things to do online so as you can help you to make money and help your family and be financially free. Kutegemea ndugu, wazazi, marafiki sio mchongo. So guys, tuamke, sisi bado ni vijana wadogo, tuna nguvu nyingi za kufanya kazi. So let us use that energy on the good things na sio kupoteza hiyo energy kwenye vitu visivyokuwa na msingi, vitu kama magame, madem, you know guys. So yeah, sure. So nimefika nyumbani and hekaheka ni nyingi kule NIDA, but finally nimefanikisha kujisajili kila kitu and I thank God for that. And yeah, so make sure wewe kama ni kijana mdogo miaka 13, 14, 15, sijasema usienjoy maisha, enjoy maisha kadri uwezavyo, especially at this age. It's an age of trying a bunch of things and failing, ila tu visikucost maisha yako. I personally agree with that, and me pia kuna vitu nafanya ambavyo at my age it's stupid, ila I make sure that they don't cost my health, my future, and yeah. So make sure wewe kama kijana mdogo unaliconsider hili kwamba one day you will have a family, you will be a father, you will be an uncle, you will be a cousin. Make sure that you be that high status cousin, high status uncle, high status dad, that if your relatives mention your name, wanakuwa proud of mentioning your name. So consider this, put this into your considerations and start working on yourself today. Tomorrow is not guaranteed. Work on yourself today. Hata kama unaona umechelewa, but it's not too late. Hata kama una miaka zaidi beyond, it's not too late. You can start today. Anza kidogo, jifunze kidogo. Every day learn a skill. Jifunze hata dakika 5, 10 per day. Per year, my friend, you'll be a completely next different guy. So mi nimeanza, niliamka mimi kama mimi. Niliamka na kuanza kufanya mambo ya online, learning online skills. I think nilikuwa na miaka 17 au 16. For you guys information, mimi nina miaka 19 hapa mnavyoniona. I'm 19 years. So yeah. Nilianza vitu hivi nikiwa na miaka 17 and now look at me. I'm trying to build my brand up online, and brand yangu sio perfect sana, hata ukiangalia video zangu they are still sio quality, sio classic, ila I make sure that every day I improve kwa kile kidogo ambacho ninacho cha kuimprove. Huwezi ukaanza siku moja ukasubiri eti siku ifike uwe na vifaa vyote, uwe na all necessities. Hiyo siku haitofika, my friend. So make sure you start with what you have and one day you'll be surprised where you reach. So It's Dollars Club. Let's make those millions, let's make those dollars for financial freedom and good life. But most importantly, don't forget God. See you in the next one. Hey yo, what's popping? It's your boy again, Kasy Madolari, Kasy Dollar, once again in this video. This place, remember guys, this place reminds me of my first video to start here. People getting. So hapa ndo nilipoanzia my first video. Guys, remember this place? Yeah, so nimeona tu niwakumbushie. And yeah, how you doing guys? Thank you for watching. See you in the next one. So hapa nimetoka kwenye heka heka za NIDA and yeah, so I'm on my way home and decided to talk about this. So I'm heading home and for a little update, nimebadilisha kidogo simu. Currently natumia simu ambayo my mom left to me, ya mama aliibiwa. So hii hapa imepatikana, kaamua niachie mimi. So yeah.